Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu iliyokaa wiki iliyopita, tulijadili taarifa mbalimbali kuhusu mambo yanayoendelea sasa hivi na hasa swala zima la bandari. Kwa kauli moja, Halmashauri Kuu ya Taifa ilikubaliana kwamba jambo linalofanyika na linaloendelea kufanywa na serikali juu ya bandari ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Kwa hali hiyo, Halmashauri Kuu ya Taifa imeagiza kila ngazi kuwa na mikutano ya kuwaelimisha wana CCM wafahamu, wana CCM wajue, kwa sababu kuna upotoshaji mwingi unaoendelea au umekuwa ukifanyika juu ya swala hili la bandari. Dar es Salaam naamini kama chama wameandaa utaratibu wao, lakini na sisi jumuiya ya wazazi tuandae utaratibu wetu kwa kuwa na mikutano ya hadhara na ya ndani ya kutoa elimu kwa wana CCM na hasa wanachama wa jumuiya ya wazazi juu ya kufahamu na kuelewa juu ya jambo hili. Kwenye NEC, Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu, chama kimeihoji serikali na serikali imetoa taarifa na maelezo ambayo yalihitimishwa kwa chama kuielekeza serikali iendelee na utaratibu huo. Wote tunajua kwamba ni nini kinachoendelea, wote tunaona upotoshaji unaoendelea, lakini naomba niseme ndugu zangu kwamba kinachofanyika wote tujue kwamba nyuma yake lazima kuna watu wasiopenda maendeleo ya nchi yetu. Wote tujue maendeleo yote ya Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam hayatafurahiwa na bandari zingine za nchi jirani, kwa sababu mafanikio ya bandari ya Dar es Salaam yataondoa mafanikio au yatapunguza mafanikio ya bandari hizo nyingine. Kwa hiyo hawatafurahi kuona bandari ya Dar es Salaam inafanya kwa ufanisi ambao utakuwa ni tishio kwao. Wote tujue kwamba kuna kampuni ambayo serikali imeamua kuiondoa baada ya kutofikia viwango kulingana na makubaliano na mikataba iliyokuwepo. Tujue kwamba hawatafurahi kuona serikali imefanya mabadiliko na inachukua hatua ya kuboresha shughuli za bandari Dar es Salaam. Kwa hiyo wataamua kufanya wanalofanya. Wote tufahamu kwamba wapo ambao hawapendi kuboresha shughuli za bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu kwa kuboresha huko serikali itawezesha kutekeleza miradi yote tuliyoahidi kwenye ilani. Hivyo hawatapenda, kwa sababu tukiboresha na kufanya utekelezaji wa ilani ukafanyika kwa kiwango kikubwa, manake chama chetu kitaendelea kuaminiwa na wananchi. Kwa hiyo watafanya juu chini ili kupotosha kwa kadri itakavyowezekana ili tushindwe kufikia malengo yetu. Ni wajibu wetu wana Dar es Salaam kukaa na kuona, kutumia wataalamu ambao wote wanaweza kueleza jambo juu ya jambo hili vizuri na kulielewa, ili kuwafanya wananchi wasiwe na mashaka au wapoteze, waachane na kelele ambazo zinapigwa bila kuwa na uthibitisho uliowekwa. Naomba niwahakikishie kwamba chama kinajua kwamba bandari ya Dar es Salaam haiuzwi, isipokuwa bandari ya Dar es Salaam itatolewa kwa huyo ambaye anakuja kuiendesha. Ni sehemu tu ya 8% ya bandari ya Dar es Salaam, lakini TPA wataendelea kufanya kazi kama ambavyo ilivyo na inavyoendelea kwa sasa. Kwa hali hiyo, wana Dar es Salaam na hasa jumuiya yetu wazazi, tuhakikishe tunatumia nafasi yetu, mikutano yetu ya ndani, tunatoa elimu. Wapo wataalamu ambao wanaweza wakaja kutoa elimu ya kutosha ili wana CCM na wanajumuiya yetu wa wazazi waweze kulielewa jambo hili. Mwisho, niungane na wanamichezo wenzangu kwa kupongeza jumuiya ya wazazi wa Dar es Salaam ikiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Hadija Ali Saidi akishirikiana na kamati nzima ya utekelezaji ya mkoa wake kwa usimamizi thabiti na uongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam chini ya mwenyekiti wetu mzee Abasi Zuberi Mtemvu kwa malezi yao mahususi ambayo amewezesha jumuiya yetu kufanya kazi vizuri. Niwapongeze Dar es Salaam kwa kazi hii kubwa Na mimi sasa naomba niwaombe kwamba niko tayari kuzindua mashindano haya ya Dar es Salaam Super Cup ya Jumuiya ya Wazazi kama ambavyo ratiba inaelekeza. Asanteni sana.